Watu walikuwa wanaenda hospitali ya serikali wanakosa dawa, alafu wanaandikiwa aidha waende dukani au kwenye kituo binafsi. Ndiko tulikotoka, na wala sio dhambi kwa kituo binafsi au duka la madawa la mtu binafsi kuwa na dawa muda wote na dawa za aina zote, sio dhambi, kwa sababu na yeye anatoa huduma. Wakati mwingine wanaweza kusema anafanya biashara, lakini kwenye sekta ya afya mara nyingi tunasema wanatoa huduma. Kwa hiyo ni lazima aweke bidhaa zinazotosheleza mahitaji ya wateja wake, sio dhambi, atakuwa nazo zote. Lakini inakuwaje yeye awe nazo serikali ikose? Inakuwaje? Lakini kama hiyo haitoshi, dawa zinahama huku zinakwenda kule. Baadhi ya dawa za serikali sasa hivi zimewekewa nini? Alama. Unazikuta kule kwenye aidha duka la mtu binafsi au kituo cha kutolea huduma za afya cha mtu binafsi. Dawa zina nembo ya serikali. Tutaanza kuiuliza bodi yenu. Kwa hiyo jukumu lingine la ziada la bodi ni kupitisha macho yenu katika maeneo hayo kuona kama kuna hujuma zinafanyika. Hizi dawa zilizopo serikalini ni kwa ajili ya watu wote, ikiwa ni pamoja na huyo mtu binafsi ambaye ana duka lake na kituo chake. Na yeye akipata shida atakuja kutibiwa katika kituo cha serikali na atapata dawa hizi, wakati mwingine bure na zingine kama akilipia, lakini kwa gharama nafuu zaidi. Kwa hiyo huo ni wajibu mwingine ambao mmepewa. Lindeni rasilimali za umma.